Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, ni mtaalam kwenye hizi kazi za matetesi. Wapi anakwenda nani, nani anatakwa wapi, nani anaachwa kule, huku anamtaka yule. Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Yeah. Ndio.
Kununua mabati unapata misumari bwana na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Piga simu ili tukupatie bati chap iwezekanavyo.
Kabisa.
Mapunda Steven, uko vizuri mzee wangu?
Yes. Ah, mi niko vizuri.
Bana, tupo kwenye Kisoka Sofa.
Yeah, kisofa soka.
Kisoka Sofa hiki ndio kilitoa taarifa za Fei kusajiliwa Yanga Afrika mwezi mmoja uliopita.
Of course. Ndio.
Nafikiri watu mpaka leo wanauliza maswali mengi, kweli Fei amesajiliwa ama bado?
Ndio.
Lakini Kisoka Sofa hiki ndio tumesema.
Ah.
Nimeona taarifa za watu wengine sasa ndio wanasema Yanga amefungua mazungumzo na Azam. Sisi tulikuwa tushamaliza issue ya Fei.
Si tulishaifunga.
Sisi tulishatoa, tumeifunga hiyo.
Tulishaifunga.
Sasa wao watakwenda wanasema mazungumzo yanaendelea, ndio baadaye watakwambia dili dani Fei ni mwananchi, lakini sisi tulishamaliza na watu wetu wanaelewa.
Sisi tulishamaliza. Yeah. Tulishawalisha kabisa kinachotakiwa.
Lakini pia tulizungumza issue ya Eka Angel imeisha.
Ndio. Eka Angel. Yeah, imeshaisha of course.
Unanipata vizuri eh?
Yeah.
Doumbia
Yeah, Mohamed Doumbia tulishazungumza, imeisha.
imeisha. Lakini pia tulizungumza issue ya Offen Chikola, vijana wa Kizanzibari wawili.
Offen Chikola tumemaliza. Tumemaliza.
Lakini pia tulimzungumzia mchezaji Musa.
Musa Bala Conte.
Unanipata vizuri eh? Imeisha.
Yeah, tumemaliza. Mi nafikiri mpaka sasa sidhani kama kwenye kisoka sofa kuna mtu ambaye anakidai au kuna mtu ana deni lolote na Cisco J.
Yes. Ndio. Sisi tunaanza alafu wengine wataposti. Yaani sisi tunaanza, wengine wataanza kuposti Instagram, sijui mazungumzo yameanza, sio mazungumzo, sisi tunakupa mapema kabisa.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Si tunakupa in details.
Bwana, sasa taarifa John Bosco Nchindo.
Ndio.
Hii ndio taarifa kubwa ambayo niko nayo ya John Bosco Nchindo kupitia Kisoka Sofa hiki.
Bosco Nchindo. Yes. Ndio.
Leo tunakuletea taarifa za John Bosco Nchindo. Bwana huyu ni Mkamerun, ananipata vizuri eh?
Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Mwamba kweli kweli, Simba hataki unyonge.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Baada ya kumuhitaji Eka Angel, Balla Conte, lakini wote wakaibuka Yanga Afrika.
Balla Conte, yeah. Yeah. Ndio.
Ameamua ajitengenezee ufalme wake na kuwatafuta wachezaji wengine ambao hataki nani, najituliza kwake Kasuku.
Ndio. Hataki bugudha. Kabisa kabisa.
Ndio Simba.
Kabisa kabisa.
Kila anayemtaka mnamchukua Yanga Afrika, anayemtaka mnamchukua si nani. Sasa amesema yeye ana jicho la kuona wachezaji.
Kabisa.
Unanipata vizuri eh?
Ndio.
John Bosco Nchindo.
Kabisa.
Mazungumzo yamefunguliwa rasmi.
Ndio.
Hii hatuthibitishi kwamba ni rasmi amesajiliwa, Mazungumzo.
Ndio. Yameshafunguliwa.
Unanipata vizuri eh?
Ndio.
Kati ya John Bosco Nchindo
Lakini nakukumbusha kwamba Simba ni mabingwa sana wa mawasiliano na kuapproach, ila kwenye kukamilisha deal kumekuwa na shida kidogo, lakini sisi jukumu letu sisi ni kuleta taarifa kwa watu wetu.
wa mawasiliano. Yes, taarifa. Kama kuna wengine watakuja kumdandia sio mbaya, lakini John Bosco Nchindo ameanza mawasiliano rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Kabisa.
Kwako Steven Mapunda, ni mchezaji wa aina gani? Tumtazame huyu mwamba, lakini tupe mawili matatu vile ambavyo tuvifahamu kwake John Nchindo, alafu kisha tutazame sasa dili lake kuelekea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, of course ni mchezaji ambaye kwa Simba kama watafanikiwa kuweza kumuingiza katika kikosi watakuwa wameweza kupata dume la uhakika kabisa, kwa sababu ukiangalia height yake ana futi 6, hana tofauti sana na Fabrice Wamba Ngoma ambaye Wamba Ngoma alikuwa akicheza kama attacking midfielder na kwa sasa ameondoka Simba Sports Club.
Yeah. Bana. Yeah.
Kwa hiyo wanahitaji wampate Fabrice mwingine. Nafikiri huyu Nchindo atakuwa ni sehemu sahihi kabisa ya hilo eneo. Lakini pia kwa kariba yake na kwa mfumo wa Simba kwa sasa wanatengeneza timu.
Yeah.
Kwa huyu mchezaji kwao ni sawa bin sawia, kwa sababu umri wake una favor kuja kucheza klabu ya Simba kutokana na matamanio yao aina ya wachezaji ambao wanawahitaji.
Okay.
Amezaliwa Februari 26, Mwaka 2002.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa ina maana ana miaka 23 tu.
Bado ni kijana mdogo, miaka 23, ana safari ndefu ya kulitumikia soka huyu.
Yes. Kabisa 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 kabisa, ndo yupo kwenye maturity tunasema.
Yes.
Yeah, maturity stage ndo kwa sasa ndo ameingia. Akifika miaka 25, miaka 27 tunasema anakuwa maturity enough, kwa maana kwamba tayari amekuwa matured katika kutumikia mpira, lakini pia anakuwa matured katika mafanikio ya kimpira.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa ni mchezaji ambaye yupo katika hali ya ukomavu na katika hali ya kutamani kupata mafanikio. Kwa sasa ni current timu yupo Coton Sport ndio ambayo anaitumikia. Uraia wake ni raia wa Kamerun na pia ameshajitokeza mara kadhaa katika kikosi cha under 20 cha timu ya taifa ya Kamerun.
Yeah, very sure. Yeah. Ya Cameroon, yes.
Kwa hiyo ni midfielder ambaye ana uwezo mkubwa sana hasa katika kuzuia mashambulizi kuanzia juu, lakini pia kwenye kuipandisha timu kwenye kufanya attacking, yuko very quick.
Yeah. Okay.
Lakini pia faida nyingine ambayo anakupa mchezaji huyu ni mzuri zaidi kwenye kutumia matumizi ya mguu wa kulia, lakini ana uwezo pia wa kucheza kama namba 6.
Yeah. Okay.
Na kuna baadhi ya maeneo katika timu za vijana akiwa under 17 na under 20 alikuwa akicheza kama namba 6.
Okay.
Na hilo nafikiri sio jambo la kushangaza sana. Hata ukija hapa Tanzania tunakumbuka Faisal Salum anakuja Dar es Salaam Young Africa akitokea kule Zanzibar.
Yeah.
Mwenye Hela alianza kumchezesha kama namba 6, alikuwa amchezesha chini mpaka Wazanzibari wakawa wanalalamika kwamba Fei twamjua sie huyo, Fei mweke pale dimba la juu pale utaona utamu wake. Umeona? Kwa hiyo na yeye pia ana vinasaba kama Faisal Salum Toto.
Faisal Salum Fei Toto.
Yes, ana vinasaba hivyo.
Okay.
Na uwezo pia wa kucheza kama kiungo wa chini, lakini anakuwa comfortable zaidi akiwa anacheza kiungo ya juu. Na nzuri kuliko vyote ni mtu ambaye anaweza akafunga pia. Anaweza kufunga kutokea mbali, ana mashuti ya mbali, lakini pia yuko vizuri sana kwenye target ya goli. Kwa hiyo kwa kuangalia mahitaji ya Simba na kuangalia jinsi mchezaji alivyokuwa na shauku kwa Simba, nafikiri dili litakuwa ni dili kubwa zaidi kwao, lakini pia atakuwa mchezaji wa pili kwa miaka mitatu hii kutokea Kameruni akiwa anacheza pale, ukimuondoa Onana pamoja na Che Malone Fondoh, ambao hawa ni wachezaji wenye asili ya Kameruni.
Yeah. Yes. Okay. Chefondo Malone, yes.
Kwa hiyo na yeye pia kufika Tanzania na kuchezea timu kama ya Simba haijakuwa jambo la kushangaza sana na jambo ambalo kwake limemshtua sana.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kucheza katika eneo hilo kwa ufanisi zaidi, lakini pia anaweza akawapa manufaa makubwa sana Simba Sports Club.
Okay.
Lakini pia ukiangalia bosi wa Simba Mo alishasema, alishatoa kauli akasema kwamba Simba waache unyonge, atazungumza.
Yeah. Yes. Yeah.
Amesema atafanyaje?
Atazungumza. Na bosi ndo ameanza kwa vitendo.
Atazungumza. Ya kwa yamkini, yes, yamkini ya
Bosi wazungumzagi sana, ila alizungumza kwa sababu ameona watu wanaingia ubaridi na unyonge, ndio maana akatoa neno moja. Sasa hivi anaanza rasmi sasa kuzungumza kwa vitendo.
anaanza kuzungumza kwa vitendo, of course.
Ndio maana unaona John Bosco Nchindo anahusishwa.
Yes, ya John Bosco Nchindo anahusishwa kuja Simba Sports Club. Ni jina la mtakatifu hili. Kwa hiyo usishangae Mbaraka Hudson Mpenja akamwita Mtakatifu Bosco akiwa anatakatisha katika dimba la Mkapa ama Chamanzi ama KMC ama popote pale ama Amaan Complex, akamwita Mtakatifu John Bosco, kwa maana hili jina ni jina la mtakatifu.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa wale ambao Wakatoliki wanajua John Bosco, mambo ambayo ameyafanya, na vituo vingi vya vijana vinaitwa John Bosco ambaye yeye ndo muasisi. Kwa hiyo na huyu John Bosco Nchindo naye pia anatarajiwa kuja katika viunga vya Simba Sports Club, Bwana Cisco.
Bana, ni John Bosco Nchindo, jina lake la mwisho limekaa kama vile jina la kutokea kule kusini.
Kwetu huko Nchimbi, kama Nchimbi fulani.
Nchindo. Kama Nchimbi, Nchindo, unanipata vizuri eh?
Ya.
Bana Nchindo anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kiungo namba 10 huyu.
Ndio.
Ni kiungo namba 10.
Namba 10 kabisa.
Ni mwamba kabisa na ni hatari kweli kweli, anaweza kufunga, kuasisti, lakini pia anaweza pia kusaidia timu ikiwa inafanyaje, inashambulia.
Kabisa kabisa. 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 Inashambulia of course.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Simba wamefungua mazungumzo kwa maana wameshaanza mawasiliano.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Sasa kauli ya Steven Mapunda anasema Simba ni wazuri kwenye mawasiliano, lakini sio kwenye kusajili.
Ndio.
Lakini kwa hili tunaamini Simba watakwenda ku kill off Young Africans wasisikie hili dili.
Kabisa. Sasa wewe ushawapa kodi tena.
Maana Yanga ukishasikiaga tu sisi tukasema Simba wanahusishwa na mchezaji gani? Bana, Unashangaa umepita naye.
Uliwasanua kwa Balakonte wakaenda, ukawasanua kwa Eka Angel wakaenda.
Bwana.
Kwa hiyo katika hili naamini kabisa kwamba lolote linaweza likatokea, lakini Simba wameamua kutia miguu wao kuwa wa kwanza na kuweza kufanya jambo.
Yes. Ndio. Yes.
Mimi naamini kabisa maongezi ambayo aliyasema Mo kwamba atazungumza. Mimi naamini sasa hivi ameanza kuzungumza.
Atazungumza na atazungumza kwa vitendo.
Yeah.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo kama atazungumza kwa vitendo itakuwa ni vizuri kweli kweli, kwa sababu wana Simba wanachokitaka, wanataka timu yenye ushindani. Bana, huyo ni kiungo ambaye anatajwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kabisa kabisa.
Nilikujuza ya kwamba mazungumzo yameshaanza kufanyika baina yake na timu ambayo anacheza, lakini tosha kusema ya kwamba Simba wamefungua mazungumzo na mchezaji mzuri mno kama atatua kwenye ardhi ya Tanzania, John Bosco Nchindo, basi Simba watakuwa wamelamba dume. Lakini wakati tunaendelea pia kukujuza taarifa hizi, natakiwa uelewe kwamba unazungumza hapa ama unazungumza naye ni MC, naitwa MC Cisco, ambaye anaweza kufanya jambo lako likawa jambo zuri. Unaweza pia ukanicheki bwana MC Cisco, hatuishii tu kufanya michezo, niite kwenye sherehe yako, iwe harusi, kitchen party, send off, kipaimara, na sherehe mbalimbali, hata mikutano, tunakwenda tunafanya kazi na kuwa nzuri. Huduma zangu na huduma ya picha na huduma pia ya video, lakini pia kama ni ukumbini naweza nikakufungia ma TV ukumbini ukaenjoy, unanipata vizuri.
Ndio. Ndio. Ya kutosha. Ya
Lakini pia natoa meds kama kwenye sherehe ambayo inahitaji meds kwa ajili ya kuchangamsha, tunatoa meds, sawa.
sherehe. Ya.
Lakini pia naweza nikatoa kama ni harusi, tunaweza pia kutoa gari, na sio gari tu, gari ya kifahari ambayo maharusi wako wataenjoy.
Ya kifahari. Ya.
Unanipata vizuri?
Ile ni siku muhimu sana kwa maharusi.
Yes, siku muhimu mno. Lakini pia natoa champagne kama ofa kwa vitu vyote hivyo, picha, video, sijui mashampeni, gari ya maharusi, sijui MC, mziki, yani MC kama kifungashio mimi mwenyewe, lakini mavitu alafu kwa gharama kidogo.
Ya. Ndio. Na MC kama kifungashio unamalizia. Ye, ya kutosha kabisa kabisa.
Yes. Bana, unaweza kunipigia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 0 055 044.
0782 055 044.
Namba yangu ni 0782, narejea 055 044.
0782 055 044.
Wewe ambao una enjoy Cisco nakupa mavitu makali. Cisco bwana na wewe basi tuunganishane kwenye connection za masherehe hizo ili maisha yaende bwana. Au unasemaje?
Mambo ya sawa kweli kabisa.
Bana, tumalizie kwa Nchindo. Unafikiri anaendana na mahitaji ya Simba? Nani mwenye uhitaji zaidi kati ya Simba na Nchindo? Binafsi wewe unaona nini?
Nikiangalia katika pande hizi mbili tuna kitu tunaita win-win situation.
Yeah. Yes.
Simba wanamhitaji Nchindo na Nchindo pia anahitaji Simba, kwa sababu ukiangalia katika miaka ya hivi karibuni taifa la Kameruni limekuwa nadra sana kujitokeza katika michuano ya kimataifa katika level za juu.
Okay. Very sure.
Na ukiangalia Simba mara kadhaa imejitokeza katika level za juu za upambanaji kwenye Champions League, kwenye Confederation pia imejitokeza kwa kiwango cha juu sana.
Kabisa kabisa. Yes.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa Nchindo anahitaji Simba kwa maana kwamba aweze kujitangaza kimataifa, lakini pia Simba na wenyewe pia wanamhitaji Nchindo kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chao na kuweza kujifanya imara zaidi ili waweze kuleta ushindani katika soka la ndani na la kimataifa.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hapa mimi nikiangalia naona win-win situation, ila
Yeah. Na Nchindo kama ikitokea akatoa Simba itakuwa ni njia rahisi sana kumtangaza kimataifa zaidi.
of course na kwa umri wake itakuwa ni rahisi sana yeye kuweza na ndio maana hata ulipokuwa umeniletea hii tetesi nilipojaribu nami kuchakala chakala kuingia ingia huku na kule kuangalia, nikaona kabisa hata management ya mchezaji wenyewe pia wameanza kuona Tanzania ni taifa sahihi kwa wachezaji wadogo wenye umri mdogo kama huo kuweza kuja Tanzania kama mlango wa kwenda Ulaya na mlango wa kwenda kwenye nchi zingine Afrika Kaskazini na kadhalika.
Yes. Simba ni sehemu sahihi.
Kwa hiyo mimi nafikiri upande wa Simba kama watakaza, huyu mtoto anamchukua.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, tulianza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Itosha kusema kwamba endelea kutuamini Kisoka Sofa leo. Tumekuletea taarifa ya Nchindo kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuona je, Simba wataipata hii saini ama itabaki kuwa tetesi kama hivi ambavyo sisi tunaizungumza. Nikwambie tu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, haujakosea. Endelea kutuamini, endelea pia kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kupata taarifa zetu kila mara, kila wakati tunapozitoa. Lakini wewe mfanyabiashara pia unataka utangaze na Cisco kwenye vipindi vyake ambavyo vina wafuatiliaji wengi mno, basi usisite kunipigia kupitia namba yangu ya simu ambayo nilitoa ya 0782 055 044.
0782 055 044.
Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kweli kweli. Itoshe kusema nyuma ya kamera yuko Paco Mnyama, Mimi naitwa Cisco Waila Lika Masalam.
Masalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.